Ni siku kuelekea siku ya Mtakatifu Gaspari. Tuko hapa kukufahamisha yale yote ambayo yanajiri, lakini pia tayari hapa yupo mkurugenzi wa hospitali ya Mtakatifu Gaspari kukujuza yote ambayo yatajiri kwa siku hii ya leo, lakini pia hata kwa siku ya kesho ambayo yataweza kuzungumzwa. Nimkaribishe sana, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Ninaitwa Padre Justin ambaye ninafanya utume wangu hapa katika hospitali na chuo cha Mtakatifu Gaspari kama mkurugenzi, na tupo kwenye maadhimisho ya siku ya Mtakatifu Gaspari ambaye ndiye msimamizi wa taasisi yetu hii ya Mtakatifu Gaspari hapa Itigi. Na tunapozungumzia taasisi ya Mtakatifu Gaspari Itigi, tunazungumzia hospitali ya rufaa ya Mtakatifu Gaspari iliyoko hapa Itigi pamoja na chuo cha afya na sayansi shirikishi cha Mtakatifu Gaspari kilichopo ndani ya taasisi hii hapa Itigi. Kwa mwaka huu maadhimisho haya ya Mtakatifu Gaspari, ambayo kwa kawaida maadhimisho haya na siku maalum ni tarehe 21 Oktoba kila mwaka, lakini kwetu kwa mwaka huu tutayaadhimisha tarehe 20 mwezi wa 10, na tunayaadhimisha tarehe 20 kwa kweli kwa kuzingatia kazi na utume ambao unaendelea kufanywa katika taasisi hii. Taasisi hii ni taasisi ya afya. Mara nyingi tarehe 21 ilivyoangukia siku ya Jumamosi, basi maadhimisho haya tuliyafanya tarehe 21, lakini yakiangukia katikati ya wiki, mara nyingi tuliyapeleka mwisho wa wiki siku ya Jumamosi ili kuweza kuwezesha watumishi wote kushiriki pamoja, kwani katikati ya wiki tunakuwa mambo ya kuwahudumia wagonjwa ni mengi, na hivyo basi kwa sababu kipaumbele chetu kwanza ni kuhudumia wagonjwa, basi tunaipeleka kwenye weekend mojawapo. Kwa mwaka huu tarehe 21 imeangukia siku ya Jumatatu. Basi kwa kukaa pamoja na watumishi na kushauriana, tumeona tuiadhimishe siku ya tarehe 20 ambayo ni siku ya Jumapili, ambayo ni kesho. Na kwa mwaka huu maadhimisho haya namna tulivyoyafanya tangu mwanzo, huwa tunakuwa na wiki moja nzima tunaita Gaspar's Wiki. Kwa hiyo kwa mwaka huu kwanza tuliazimia maadhimisho haya tuyafanye yawe ya jumuiya ya ndani ya Mtakatifu Gaspari. Maana yake nini? Watakaoshiriki kwa kina watakuwa wana Gaspari wa taasisi ya Gaspari Itigi, chuo pamoja na hospitali. Lakini tukaenda mbali zaidi kwamba kwa sababu wanaotengeneza taasisi hii ni watumishi pamoja na watu tunaowahudumia, ndio mwaka huu tukaamua kwamba basi katika maadhimisho haya tushiriki pamoja na wagonjwa wote ambao wamelazwa katika hospitali yetu. Nikiangalia sasa tuna takriban wagonjwa 152 ambao kwa ripoti ya leo asubuhi wamelazwa. Kwa hiyo hao wote tunategemea kushiriki nao kesho katika kilele cha maadhimisho haya, ambao tunatarajia washiriki katika maadhimisho ya misa takatifu, lakini pia tutashiriki nao katika mashangilio yote ambayo yameandaliwa. Ushiriki wao utakuwa hivi: wale ambao wana uwezo wa kushiriki misa na kushiriki mahali ambapo tutakuwa chakula kimeandaliwa nje na kule wodini, tutashiriki nao. Wale ambao hawataweza kushiriki ibada ya misa takatifu na hata kwenda ukumbini, basi hao watafanyiwa namna na utaratibu wa kufanya washiriki kama wengine walivyoshiriki. Lakini maadhimisho haya pia tulianza kwa semina ya kiroho ambayo imefanyika kwa siku mbili kuanzia tarehe 16 na tarehe 17, semina ambayo imetolewa na misionari mmojawapo wa shirika letu la Damu Azizi ambaye ni Padri Bonaventure Mushi, kwa siku mbili ambayo imetolewa kwa watumishi wote. Lakini tarehe 18 katika maadhimisho haya haya Tukawa na semina ya mambo ya kiuchumi, semina ya mambo ya fedha, semina ya ujasiriamali kwa watumishi wote wa taasisi hii. Hayo yote yamekwisha kufanyika, na jambo lingine ambalo tunalifanya tunapoelekea au tunapokuwa kwenye maadhimisho haya, tumenuia kufanya usafi wa kina katika maeneo ya hospitali yetu, ya taasisi yetu, ndani na nje, lakini pia kuotesha miti katika maeneo yanayozunguka hospitali hii. Iko miti mingi, lakini tumenuia kuongeza miti mingine. Na baada ya hapo pia tumenuia kutengeneza mahali, kuandaa bustani ambapo itakuwa ni mahali ambapo wagonjwa na ndugu na jamaa za wagonjwa watapata sehemu ya kupumzikia wakati wakiendelea kuangalia hali za wagonjwa wao, lakini pia hata wagonjwa wengine wakati wanasubiria labda majibu ya vipimo ambavyo wamekisha kuchukuliwa, watapata mahali pazuri pa kusubiria majibu hayo. Kwa kweli kwa kipindi hiki tumenuia kuyatenda hayo, na katika kilele cha maadhimisho haya atakayekuwa mgeni rasmi atakayetuongozea maadhimisho haya ni mkuu wetu wa shirika Baba Provinciale Father Vedastus Ngowi kutoka makao makuu ya shirika letu Dodoma. Na natarajia kwamba anaweza kufika leo na kuanza kushiriki nasi katika siku ya leo na kesho kutuongozea kilele cha maadhimisho haya.
Natamani kufahamu, umezungumzia swala zima kwamba kabla ya kufika siku hii mliweza kufanya semina na kuweza kutoa elimu. Natamani kufahamu hiyo semina ilikuwa inahusu siku ya Mtakatifu Gaspari au tu ni katika mambo ya kazi?
Semina ambayo tumepata kwanza ile ya kiroho inahusu kazi alizozifanya Mtakatifu Gaspari, imehusu tasaufi ya damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo sisi wamisionari wa damu azizi tunaiishi, lakini pia imehusu zile nguzo tatu ambazo sisi wamisionari pia zinatuongoza katika maisha yetu ya kiutume. Sasa katika kuzielezea hizo, yule mkufunzi anachukua hiyo tasaufi ya damu na zile nguzo tatu zinazotuongoza maisha ya jumuiya, utume, pamoja na kifungo cha upendo, kuvichukua hivyo na kuviunganisha kwa pamoja na kuvihusianisha na kazi tunazozifanya hapa, kuwakumbusha watu kwamba ni kwa namna gani kazi yao wanaoifanya hapa wanashiriki ile nia ya mwanzilishi wetu Mtakatifu Gaspari katika kile ambacho amekianzisha. Kwa kweli, kwa namna tulivyoelezewa ni kwamba kila mmoja wetu aliyopo katika taasisi hii anashiriki ile ndoto ya Mtakatifu Gaspari aliyokuwa nayo na anaiendeleza ile ndoto. Jambo ambalo linafanywa na wakufunzi kama hawa mara nyingi ni kujaribu kuhimiza ili watu wasikate tamaa. Kama kuna kuregarega kidogo, waongeze morale katika utendaji, wakiamini kwamba wanachokifanya ni kile ambacho mwanzilishi wa shirika hili alinuia kitendeke hapa ulimwenguni katika kuendeleza kazi ya ukombozi ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alianzisha.
Lolote kuzungumzia kwa siku ya kesho?
Siku ya kesho kama nilivyosema ni kilele cha maadhimisho haya. Tumeamua kukifanya kesho badala ya tarehe 21. Nikumbushie tu kwamba adhimisho la misa takatifu litaanza saa 5 kamili asubuhi, ambalo litaongozwa na mkuu wetu wa shirika Father Vedastus Ngowi, na mara baada ya maadhimisho haya ya misa takatifu ambayo yatafanyikia hapa katika eneo letu hili la sala, watu wote tulioshiriki hapa pamoja na wale wagonjwa wenye uwezo wa kutembea Kadiri ya maelekezo tutakaopewa na madaktari, tutaandamana kuelekea katika ukumbi wetu wa John Paul II ulioko kule chuoni kwa ajili ya kuendelea na ratiba nyingine. Kutakuwepo na hotuba, salamu kutoka watu mbalimbali, lakini pia tunatarajia kupata hotuba kutoka kwa mkuu wetu wa shirika ambayo basi atawahutubia watumishi pamoja na wale wote ambao watashiriki katika maadhimisho haya hapo kesho.
Asante sana, nikutakie utume mwema.
Asante sana na washukuru Radio Mwangaza kwa utume mnaoendelea kufanya na mnavyoendelea kuinjilisha kupitia media ya Radio Mwangaza. Asanteni sana.
Asante. Huyo ni mkurugenzi wa hospitali ya Mtakatifu Gaspari, amezungumza yote hayo kuelekea siku ya kesho ambayo ni siku ya Mtakatifu Gaspari. Niwashukuru sana, endelea kutufuatilia Mwangaza Digital.